We are Celeb Africa TV. Niko na exclusive interview ambayo nitafanya na mmoja kati ya mabinti ama ni binti kutoka Tanzania ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana especially kwa watoto wa kike, lakini kwa vijana, na watu wengi wamekuwa wakimtazama kwa namna mbalimbali kwa sababu ameshajihusisha na vitu vingi sana ambavyo vimeleta impact kubwa katika jamii yetu, hasa hapa hapa nchini Tanzania. Sijataka kuambia niko na nani, kumbuka hii ni Celeb Africa TV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakuwa nakupa zile exclusive interview kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu mbalimbali kutokana na mgeni ambaye tunakuwepo naye kwa siku. Sasa kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Karibu sana Abby.
Thank you.
I'm so proud kukutana na wewe siku ya leo kufanya interview kwa sababu wote ni mabinti wasichana ambao tunatamani mabinti kufikia level fulani ambao wanakuwa wanafanya vitu ambavyo vinakuwa na impact. Karibu sana studio za Celeb Africa TV Tanzania, ambapo natamani tuzungumze vitu vingi sana ambavyo kuna watu wengi hawavifahamu kutoka kwako. Naamini siku ya leo utafunguka vitu vingi sana. You are welcome.
Thank you. Asante sana.
Okay, kwa mtu ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Celeb Africa TV, labda angependa kufahamu Abby Chams ni msichana wa aina gani?
Okay, so Abby Chams ni binti ambaye iko simple sana.
Okay.
Like sipendi sana like kuwa extra, yani to be all over, like. Napenda sana kuwa simple. Unaweza kunikuta tu mahali nimekaa pale. Like I just napenda sana to just be chill and low key.
Okay.
Ni msichana ambaye I guess I can say I take my work very seriously. Like I don't know how to say this in Swahili. Like kazi yangu, like it comes first.
Okay.
Like sipendi distractions, like yani I'm very focused, when I want to get things done, I get things done.
Okay.
Yeah. So I guess you can say ni saa zingine ni ngumu kufanya kazi na mimi kwa sababu yani ninapenda sana vitu viende like this.
Straight.
Yeah, sana sana.
Okay.
Abby Chams ni binti ambaye I don't know what else. Like, nah, I like to joke a lot.
Okay.
Like, ninapenda sana to have fun and to joke about things. Like, obviously there are times I'm serious. Like, pia I'm someone that's really full of energy, always full of a lot of like, I'm very enthusiastic.
Okay. Okay.
Yeah, I don't know what else to say. Abby Chams ni binti ambaye anapenda, I love everything that I do, like my work, music, like I'm very passionate.
Dancing. Okay.
Ni mtu ambayo ninafanya kazi based off of passion.
Oh.
Like kitu ambayo inani drive ni the passion I guess that I have for music, for the things that I do, like Teen Talks, like that's really what motivates me every day.
Okay.
I guess Abby Chams ni mtu ambaye is very invested in her faith, like God first. Everything that I do, kila kitu nachofanya natanguliza Mungu kwanza, like really, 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 really invested and founded in my faith in Jesus.
Okay.
Yeah.
Lakini Abby, umeanza kufanya vitu vingi kwa muda mrefu.
Yeah.
Watu wengi sasa hivi labda huenda wamekufahamu zaidi baada ya kutoa wimbo wako mpya. Lakini ukirudi nyuma zaidi, Abby umekuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vingi. Nakumbuka una Teen Talks ambao unakuwa unazungumza na watu, lakini pia uko unafundisha yoga, lakini pia una darasa la muziki kama sikosei, na still muda huo bado ni mwanafunzi unasoma.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna mabinti wengine wanakutazama, wanaamini kwamba nikiwa shule nasoma siwezi kufanya kitu kingine, na naamini nikiingia kwenye muziki ama nikijifunza yoga basi nakuwa nisiperform vizuri darasani. Tuambie kwa upande wako, yani unaweza vipi kumanage time yako ili kumake sure kila kitu kinakuwa under control?
Yeah. Okay, so I think na nina tips mbili kwa ajili ya msichana au hata mtu yoyote ambaye anaangalia sasa hivi.
Okay. Yeah.
Yani ya kwanza ni ratiba ni muhimu sana.
Okay.
Yani kuschedule siku yako. Yani kama mtu ambaye anafanya vitu vingi like music, shule, teen talks, yoga, kila kitu. Ni lazima, yani ni muhimu sana kila siku niwe na ratiba, yani naandika, yani I have this at this time, hii saa fulani, hii saa fulani, alafu kuhakikisha kwamba ninafuata hiyo ratiba, programming.
Okay.
Lakini pia mtu anaweza kuwa na ratiba lakini hata asifuate, like hana that discipline.
Okay.
Kwa hiyo pia kuwa focus, ni kuwa na nidhamu. Yani kama unafanya vitu vingi, hata kama sio vitu vingi sana, hata shuleni tu pekee, like lazima uwe na focus na nidhamu. Like you need to be disciplined in your work that you're doing. Yani uamke asubuhi na ujue, okay, now it's not time to play.
Okay.
Like leo inabidi nifanye hii, inabidi nifanye hii. Na mimi ni mtu ambaye I'm very oriented around goals.
Okay.
Like what's goals? What's goals?
Malengo. Okay? Kwa hiyo I think ni muhimu sana pia mabinti kuwa tunaandika malengo zetu, yani kama let's say kwa mwaka huu au let's say mwezi huu, yani nataka niweze ni achieve hii, hii na hii. Ukiwa na let's say mwezi wa Oktoba nina malengo fulani, ni kila siku nitaamka asubuhi with purpose.
Okay.
Yani najua like to be able to kufika pale ninapotaka lazima nifanye hii, ni stay focused. Kwa hiyo unakuta ukiwa na a plan, you're more productive than you would have been kama unaamka tu asubuhi you have no plan at all.
Yeah.
Yeah.
Okay, tukibaki kwenye upande wa Teen Talks, ulikuwa unazungumza na mabinti na vijana, kuna time ulikuwa unazungumza na mabinti ambao wamekuzidi umri. Tuambie, kuna challenge ambazo walikuwa wanawish kukwambia, watu wengi walikuwa wanawish Abby anawezaje, Abby anafanya nini, akikutana na challenge hizi anatatua vipi? Unakutana na vijana wengi, mabinti wakubwa, wanakuambia challenges zao.
Yeah.
Tukirudi kwenye upande, naamini ulikuwa unapata mawazo mengi sana kutoka kwa mabinti wengine kwenye swala zima la mahusiano kama sikosei.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako ulikuwa bado uko under 18, ulikuwa unawashauri kitu gani? I need to know.
Yeah. Yeah, okay. So I guess I can say from a really young age, I've always been someone, mtu ambayo nina, I guess I've always been quite wise.
Okay.
Like, ni mtu ambaye anapenda sana kufanya research. Kwa hiyo hata kama nina, unaweza kusema umri wangu ni mdogo, I think kichwani kuna vitu vingi ambavyo nimefanya research nazo, like ninasoma vitabu vingi. Kila saa nikiwa na swali, like nikiona tu kitu, yani si, unajua kuna watu wakisikia kitu wanajifanya like wanajua everything. Mimi kila siku najua sijui kila kitu.
Okay.
Nikisikia kitu kipya ninaenda Google, ninafanya research. Kwa hiyo napenda sana kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nikikutana na watu, like especially at Teen Talks, most of the time maswali ambayo wanajiuliza, normally I have answers to them. Lakini pia Teen Talks huwaga pia napenda kuwa na specialists as well, kwa sababu ni kitu ambayo inahusiana na afya ya akili. Huwaga tunakuwa na psychologists, specialists, kama kuna topic, a specific topic, tunapata specialists for that.
Okay.
Kwa hiyo hata kama kuna swali ambayo mimi mwenyewe hata sijui, kwa sababu Teen Talks ni environment where kila mtu anajifunza kitu kipya, including me. Kwa hiyo waga tuna specialists ambao wamesomea hiyo topic kabisa, like they know the professional thing ambayo then if let's say I am not sure as well, those people will give their advice. Lakini Teen Talks is normally also like a discussion. Yani mimi waga naongea, lakini pia ni sehemu ambayo nataka vijana wengi wawe huru. Kwa hiyo mtu anaweza kuuliza swali, labda kuna kijana mwingine ambao mwenyewe anaweza kumsaidia yule na hata mimi nimepitia hii, hii na hii is what I nilifanya hivi na hivi kuweza kutatua hiyo tatizo.
Okay.
So it's like a discussion between everybody and everyone's learning something new. Yeah.
Na unadhani kupitia Teen Talks vijana wengi wanapata mawazo chanya ili kumake sure kwamba changamoto zao labda umeweza kuwafikia kuwasaidia kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Yes, sana sana. Because uwaga, what we normally do is, okay, so, okay, let me, I'll answer your question in two parts.
Okay.
So ndio, kuna wasichana ambao sana uwaga tunawasaidia kwa sababu wanafika pale, uwaga, it's very emotional. Like kuna watu hata wanalia, they feel very, wanasikia huru, I think, kwa sababu mimi ni kijana mwenzio, wote ni vijana, wanalia, wanasema kweli hii ilikuwa ni kitu inanisumbua sana. Lakini hapa like nimejifunza kitu kipya, like how to go about this problem. Lakini pia wakija pale, sio tu ile discussion ambayo inawasaidia, lakini tuna partner na NGOs na organizations mbalimbali nchi like in Africa ambao wanahusiana na vitu vya afya ya akili and etc.
Okay.
Kwa hiyo huwaga wanatupa like free vouchers, yani hata wakitoka pale wanaweza kwenda kumuona therapist au psychologist kuweza kuongea naye zaidi kupata more help. So unakuta kwamba huwaga the organizations wananipigia wanasema wow, like wiki hii tumepata kama vijana 100 wamekuja, like wameongea na specialist, wamepata msaada.
Okay.
So you see that there are a lot of people. Lakini pia tunapata feedback kwenye like social media zetu, email zetu, watu wanatuma emails, messages, wanasema like nilikuja pale na let's say nilikuwa like it really helped me, like nilikuwa napitia hii na hii na hii, lakini baada ya kufika pale Teen Talks na pia kuendelea kuongea na a therapist, like my life has changed. So unaona kwamba there are a lot of young people ambao normally hawana sehemu pa kwenda kuongelea ya mambo na kupata ushauri.
Okay.
So they wakija Teen Talks, it's like a safe space, yani vijana wanasikia huru kuongelea everything and to just get the help that they need.
Okay. Okay.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wanafahamu na ndo iko hivyo, naamini kwamba Abby ni gospel artist, kwamba anafanya muziki wa gospel, lakini baada ya kutoka Tucheze watu wengi Imewaletea fikra tofauti.
Yeah.
Wanaamini kwamba Abby ametoka kwenye gospel ameingia kwenye bongo flavor. Natamani uniambie leo, ni kweli Abby atakuwa anafanya gospel, anafanya na bongo flavor? Kwa sababu ukiangalia kwenye Tucheze kaonekana Kalisa as a model, na wengi wanaona Kalisa anafanya secular music sana. Kwa hiyo wakaamini labda Abby Chams anaweza akawa ameachana na muziki wa gospel, amehamia rasmi kwenye bongo flavor. Kuna ukweli wowote?
Yeah, so mimi kama msanii, like waga, I've been answering everyone the same thing kwamba mimi ni sitaki kujiwekea mipaka, kama msanii I want to be versatile, to be able to sing any genre, to be able to sing in whichever category.
Okay.
Na bado ninafanya gospel, bado kuna kazi nyingi za gospel zinatoka karibuni, lakini pia siwezi kujilabel, yani kusema mimi ni msanii wa bongo flava, msanii wa gospel, because mimi kama mtu ambaye pia naandika nyimbo zangu mwenyewe, ninaandika kutokana na how I'm feeling at that specific moment.
Okay.
Kwa hiyo naandikaga saa zingine nyimbo za gospel, lakini pia nyimbo za inspirational like songs. Kuna nyimbo za love songs ambazo zinakuja kwa sababu unajua hata watu when they get married, as much as we love God, hawezi kumwimbia, let's say, your wife or your husband, like hallelujah saa zote.
Okay. Yeah.
Unataka kumwambia, let's say, your husband or your wife, like, "Oh, I love you," things like that, ambayo pia iko kwenye Biblia, kwenye Songs of Solomon. Kuna specific book in the Bible, kitabu kabisa ambayo inaongelea mambo ya husband and wife and the love and etc. like that. So mimi sitaki kujiwekea mipaka, and I'll write and I'll sing and create whatever flows, whatever feels right and whatever will entertain, kitu ambayo itawapa watu burudani, kuelimisha and etc., all of that stuff. As long as siimbi matusi and siimbi kitu ambayo iko explicit au siimbi kitu ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu, because obviously I also have morals and I have values.
Okay.
So yeah, to answer your question, mimi, I'm a versatile artist that is creative. Mimi ni mbunifu. So whatever comes, whatever flows is what I'll create. Yeah.
Okay, nimeipenda hiyo. Nimeona hata pia kwa Masterpiece, msanii wa gospel kutoka Kenya, naye anakwambia anaimba kitu ambacho anakuwa ana feel, akijisikia niingie studio kwa ajili ya kumwimbia Mungu naimba kwa ajili ya love, ana set huko.
Yeah. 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 Yeah.
Sawa. Baada ya kutoa wimbo wa Tucheze, kuna niseme kuna impact kubwa sana ilionekana. Wasanii wengi tunaona hasa wa kike wanaingia kwenye industry wanafanya kazi.
Yeah.
Lakini tukizungumzia the support ambayo Abby Chams umeipata this time ambapo umeingia rasmi, ni kwamba imekuwa kubwa sana.
Yeah.
Tukimzungumzia Diamond ni msanii mkubwa, Harmonize, Rosa Ree, Zuchu ni wasanii ambao tunaona wanafanya vizuri.
Yeah.
Tumeona wasanii wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kusupport kazi yako, kupush mziki wako, na tumeona umefanya vizuri, umeingia mpaka kwenye trending, hongera sana.
Yeah. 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 Asante.
Watu kama wale wasanii ambao tayari wana majina, wanafanya vizuri na wanaiwakilisha nchi ya Tanzania, wanakusupport kama vile ile pressure ambayo umeona Diamond kariposti, Harmonize, Zuchu, kwa upande wako ilikupa pressure ipi ulipata ama hamasa ipi ya kuona kwamba kumbe kuna watu ambao wako nyuma na wanatazama nini nafanya?
Yeah. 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 I guess si nisingesema pressure, because I didn't really feel pressured in any way. Lakini it was the opposite.
Okay.
Kuona kwamba wameni support vile, like imenipa encouragement. Like imenifanya nione like, wow, I'm getting all of this support. Like it made me feel like what I'm doing is really, it's good and people love it. Kwa hiyo imenipa motisha kuendelea and to keep going with my music. And kikweli I don't take it for granted, kuona kwamba wasanii kubwa vile, wameni support, for me, it's a huge honor na imenifanya to just keep pushing, and kuona that they believe in me just gave me even 100 times more reasons to keep believing in myself.
Okay. Kuna watu ambao walipost wakasema kwamba mrithi wa Vanessa Mdee amepatikana rasmi, kwamba Abby Chams baada ya kuingia kwenye game umeonekana video yako ni nzuri, kuna dancing mule umecheza mwenyewe pamoja na Kalisa, wakaamini kwamba kwa sababu Vanessa alisema kwamba ameacha muziki, afanyi tena muziki, lakini Abby Chams umekuja, kwa wakaona kwamba kuna lile pengo la Vanessa Mdee linaenda kuzibwa na Abby Chams.
Yeah.
Vanessa Mdee ni mtu ambaye ulikuwa unafuatilia muziki wake au una wish kweli kile kitu ambacho watu wamekiongea kinaenda kufanyika na kuonekana?
Yeah, Vanessa ni mtu ambayo nilifuatilia muziki. I was a huge fan of her work, still am. And kiukweli, yeah, it's great kwa sababu Vanessa was a really great musician in Tanzania. Everyone was really sad when she stopped doing music. Kwa hiyo kuona kwamba they believe in me in that way also made me feel really like glad that people believe in me in such a way.
Okay.
Lakini I think kusema kwamba ni mtu ambaye ataziba pengo, I feel like it's the wrong wording kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana style yake.
Is different in their own way. Now, I think Vanessa Mdee is, as Vanessa Mdee, hamna mtu ambaye anaweza kuwa Vanessa Mdee ever, you know?
Yeah.
Na pia hamna mtu ambaye anaweza kuwa Abby Chams. Everyone is different. So I think it's really great, but I also think it's also good to respect Vanessa Mdee and the legacy that she's left as hers, and just also encourage and receive the new legacy that is being brought as Abby Chams as a separate thing. Yeah.
Okay. Tukibaki hapo hapo kwenye Tucheze, tumeona imefika trending. Unaweza ukatuambia labda mpaka sasa hivi labda kuna collaboration ngapi na wasanii ambao tayari umeshaingia nao studio ama umeshafanya nao kazi, na unaweza ukatuambia labda ni kina nani ama tutegemee kuona kitu gani kutoka kwa Abby?
Yeah, so there are a lot of more projects that are on the way for sure. Kuna collaborations nyingi ambayo nimezifanya na wasanii Tanzania lakini pia nje. So ningependa kuambia tu kila mtu just stay tuned, just subscribe kwa YouTube channel yangu, stay updated on my social media like Instagram, Facebook and Twitter, to just get all the updates of the upcoming collabs and upcoming projects. Yeah.
Okay. Kwa msanii ambaye watu wengi sana wamezoea kumuona anafanya gospel music, akiingia studio na msanii ambaye anafanya bongo flavor, kunakuwa kuna changamoto, kunakuwa kuna ile kwa nini kaingia naye, kuna ile unajua wapendwa wakishaona unafanya gospel hawataki kuona na mtu mwingine. Nataka nifahamu kupitia kwako kutokana na wimbo ambao ulikuwa umefanya wewe pamoja na Darasa CMG. Kwako wewe haikukuletea shida yoyote? I mean labda kwa baadhi ya wapendwa ama watu wengine ambao wanakuzunguka kwamba tushai kumuona Abby anafanya gospel, sasa hivi anaingia studio na msanii ambaye anafanya bongo flavor, haikukuletea shida yoyote?